Apate kutusaidia hiyo mada, na tumemwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala mjalie mada aifikishe vizuri na sisi tuwe wazuri katika kusikiliza. Maanake mtu wa mada anaweza akatoa mada vizuri, lakini wale wasikilizaji wakawa sio wazuri. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu mtoa mada atatoa mada vizuri na sisi tuwe wazuri na tukayafanye mazuri, tukaishi mahala pazuri, tukaishi na yule aliye mzuri na tukaishi mahala patukufu pazuri ambapo ni peponi. Sawa jamani? Semeni amin. Karibu dada Silka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abul Qasim Muhammad salawat. Asaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa mara nyingine tena, kwa jina langu naitwa Silka binti Isa, natokea Dar es Salaam katika taasisi ya WIPAS. Mada niliyopewa kuwasilisha mbele yenu ni hatari ya utandawazi katika Uislamu na uwanadamu. Kama nilivyotangulia kusoma aya tukufu hapo mwanzo, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati tulionao akisema wal asr. Wakati huu tulionao sasa hivi, wakati ambao kila kitu kipo wazi, siri zote ziko wazi, chochote unachokihitaji muda wowote popote ulipo unakipata. Wakati ambao dunia tunasema ipo kiganjani. Lakini pia wakati huu huu ambao dunia imegeuka imekuwa ni kijiji kidogo. Na pia Mwenyezi Mungu anaendelea kusema hakika mwanadamu yupo katika hasara. Ni mwanadamu wakati gani yupo katika hasara? Ni wakati huu ambao mila na desturi na wanadamu wote wapo katika dunia hii ambao tunasema ni kijiji kidogo, tunaita utandawazi. Kwa lugha ya kigeni tunasema globalization. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema illa alladhina amanu wa amilu swalihati, wanadamu ambao watakuwa hawapo katika hasara Ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu pamoja na kitabu chake na wakafanya mema. Akaendelea kusema watawasau bilhaq, hakika wanadamu hao wanahusiana katika kushikamana na haki. Lakini pia akaendelea kusema watawasau bisabir, kwamba hawa watu wanahusiana katika kusubiri katika mambo ya kheri. Hatari ya utandawazi katika Uislamu na uwanadamu. Tunaposema Uislamu tunamaanisha ni wale ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja pamoja na mitume wake, pamoja na kuamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndo mtume wa mwisho na Qur'ani ni kitabu chake. Tukisema uwanadamu tunasema ni binadamu wa aina yoyote yule, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, lakini wote tunaitwa ni binadamu. Baba yetu ni huyu mmoja. Katika hatari ambazo nimejaliwa kuziwasilisha kwenu, ama hatari baadhi ambazo ninazozifahamu mimi na inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuzifikisha vizuri. Hatari ya kwanza kabisa katika Uislamu ni hatari juu ya akida. Hatari dhidi ya itikadi zetu sisi wenyewe, kwamba utandawazi unatuendesha kiasi ambacho tunaweka hatarini itikadi zetu. Ama jambo la pili ni kueneza ubaya na uchafu. Tena ubaya huu unaenezwa kwa utaalamu maalum by professional. Watu wamekaa, watu wameelimika, watu wamesoma, kisha wanatumia ubaya huu ili kwa ajili ya faida zao wao wenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo utandawazi umeleta hatari katika Uislamu na uwanadamu ni mmomonyoko wa kimaadili. Tunaangalia hususan kwa sisi mabinti, jamii zetu sisi tayari zipo katika hatari ya kutokuwa na adabu. Nikikumbuka mada za jana alizokuwa akizungumzia Ukhti Fatma akiwa anasema kuhusu swala la malezi, kwamba swala la malezi linaanzia kwa wazazi, lakini mwisho kabisa limehitimishwa na utandawazi. Tutaangalia baadaye inakuwaje. Lakini ya nne ni kueneza mivutano kati ya jamii za Kiislamu. Yaani watu wametumia utandawazi ili kugombanisha Waislamu kwa Waislamu. Vipi? Baadaye tutaangalia. Na jambo la tano ni kupuuzwa wale ambao tunasema ni viongozi wetu wa kidini. Utandawazi umeleta hatari kubwa ambao unasababisha wale viongozi ambao tunatakiwa kuwaamini na ambao tunatakiwa kuwaiga, ambao tunatakiwa kuwafuata na kuwasikiliza, sisi tumewapuuza. Hatari za utandawazi katika Uislamu na uwanadamu. Mimi sana sana katika hizi tano nilizozitaja, mbili tu ndo zinabeba vitu vyote hivi, ambacho cha kwanza ni hofu dhidi ya itikadi na cha pili ni kupuuzwa kwa viongozi wa kidini. Utandawazi na watu walioutengeneza utandawazi wametumia hususan, tunasema hizi social media, tunamaanisha simu, ambapo ndani ya simu kuna Facebook, kuna WhatsApp na vitu vingine vingine. Wametumia vitu hivi kwa kuaminisha watu kwamba hakuna Mungu. Tunaposema hakuna Mungu ni kwamba Utandawazi umeweka vitu katika hizi tunazoita social media, vitu ambavyo vitamfanya mtu kumweka bize na kuamini kweli hakuna Mungu. Kwa sababu utandawazi umemfanya mwanadamu kuamini kwamba maisha hayawezi kuendelea bila kuwa na nguvu, nikimaanisha pesa. Mtu yuko bize katika kutafuta pesa. Tunasema kwamba ili upate chochote kile lazima uwe na pesa. Sasa ni namna gani tunazotumia ili kuzipata hizi pesa? Ndo zile njia tunazozikuta tunafanya vitu vibaya, vitu ambavyo wewe kiuhalisia ukianza taratibu taratibu, baadaye unajikuta wewe ndiyo wewe. Ukija kuangalia kwa magonjwa tulionao sasa hivi, ukija kufikiria yameanzia wapi, ni kwa watu wenye nguvu, watu wenye pesa. Tuko sawa? Lakini pia kingine, baada ya kuhakikisha kwamba watu wanaamini hakuna Mungu kwa kutenda maasi, kwa kufanya dhulma, lakini pia wamewaaminisha watu kwamba hakuna mtume ambaye anaitwa Muhammad, basi na kama yupo ni mtu tu wa kawaida. Wametumia njia gani? Leo hii ukija kuangalia kwenye mitandao ya kijamii utakuta mpira huu wa kuchezea umeandikwa jina la Muhammad. Akati sisi kama sisi, hususan sisi wanawake, tunaambiwa unapokuwa katika ada haupasi kushika jina la Mwenyezi Mungu wala jina la mtume wake mpaka utakapokuwa tohara. Lakini hawa watu ambao wanasema ni tunaita ni usasa, tunasema tunatumia utandawazi, wametengeneza kitu kama mpira ambao unachezeshwa shere pale, kama ni katikati ya uwanja ama popote, ama watoto wanachezea, ndani yake kukuwa kuna jina la Muhammad. Lakini pia wakaona haitoshi. Mimi nimewahi kukutana navyo, sendos zimeandikwa jina la Mwenyezi Mungu pamoja na Muhammad. Yaani majina haya matukufu ambayo mwanadamu yoyote wa Kiislamu anaambiwa kwamba atakapokutwa na madhila ya aina yoyote, basi atakapolitaja akiwa na imani thabiti, basi jambo lake linanyoka. Lakini leo hii majina haya yameandikwa kwenye viatu, sisi tufanye kuyakanyaga. Lakini pamoja na sisi tunaona ndo urembo au tunafanya kwa kutokujua, tunajikuta tunanunua na tunavitumia mpaka uje ujue baadaye, tayari tunasema umeshachelewa. Tunaelewana? Hiyo ni njia ambayo tunasema imeleta hofu katika itikadi zetu. Lakini pia haitoshi, unategemea Muislamu atakapoona jina la Mwenyezi Mungu na mtume wake vimeandikwa katika kiatu au kwenye mpira au kwenye kitu chochote ambacho we mwenyewe ukiangalia unajisikia vibaya, akiona kama hivi atakaa kimya? Ndo vile na yeye anaamua kupaza sauti kwamba jambo lililofanyika silo. Lakini unakuta pia anatoka Muislamu mwingine ambao tayari kashatekwa na usasa, anasema tunaenda na fashion, tunaenda na fashion. Kwa hiyo huyu mwenye imani zake anasema kwamba jambo hili halimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini huyu ambaye yuko tayari katika hasara, ambaye yupo katika ulimwengu wenye kijiji kidogo, tunasema ulimwengu wa mkononi, anasema tunaenda na fashion. Mwisho wa siku mnajikuta mnagombana nyinyi kwa nyinyi. Tunasema kwamba ndio maana hapa utandawazi umetuletea hofu ya itikadi zetu. Lakini pia sio hivyo hivyo tu, hata tukija kwa wenzetu upande wa pili, hizi siku za karibuni unakuta hii kuna hii movie ya tunasema movie ya Yesu ambaye siku tunamchukulia kama Nabii Isa. Unakuta picha ya mfano wa yule mtu anawekewa vibonzo. Vibonzo nasema ni katuni anachora, alafu pembeni kunakuwa kama kuna vimaandishi kabisa inaonyesha kwamba huyu mtu ndo anaongea. Haijalishi anaongea kitu gani, lakini mara nyingi inatumika ni kama kichekesho.
Tayari kwa upande wa pili, mmomonyoko wa itikadi zao wao kama wao tayari unaenda kupotea kwa kupotezewa hadhi ya ule mtu ambaye wanamwamini kwao ni kama kiongozi wao. Lakini pia kwa kuteteresha hizi hizi itikadi zetu, watu wa utandawazi wakamtumia mwanamke kama chombo cha kushusha hijabu ya mwanamke. Katika kutengeneza kitu hiki wakaandaa kitu kinaitwa Miss World. Miss World ni anatafutwa mwanamke mrembo zaidi duniani. Akati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kwamba lakad khalaqnal insana fi ahsan takwim, kila mwanadamu kamuumba katika umbo lililo bora. Leo hii utandawazi unatuwekea shindano la kumsaka mwanamke mrembo zaidi duniani. Ukija kuangalia maudhui yaliyoko mle ndani, mavazi yanayovaliwa ni mtihani. Hakuna hijabu, hakuna stara. Lakini pia mwisho wa siku tuseme labda kuna faida inayopatikana kwa mwanamke huyu, ni hakuna. Baada ya kishavishwa ile taji lake, pesa zake hakuna. Wao wameingiza pesa kwa njia ya haramu, lakini pia wameishusha hadhi ya mwanamke katika kipengele cha hijabu. Tukiachana na kabla ya kuja kwa Uislamu, hususan kwa jamii zetu za Kiafrika, ulikuwa humkuti mwanamke akiwa amevaa kihasara hasara. Mwanamke anakuwa amevaa vizuri. Mimi si mkubwa sana, lakini nakumbuka kipindi ninakuwa, kama mama yangu alikuwa akiwatuma dada zangu dukani, unakuta kama dada yangu mmoja siku moja alisema, mama, mimi siwezi kwenda dukani kwa sababu pale kumekaa wanaume wengi. Lakini leo hii huyu huyu Miss World anapita katikati ya watu, katikati ya wanawake na wanaume, lakini haitoshi, ukiachana na wale watu wanamwangalia, kuna skrini ambazo zinasambazwa dunia nzima, mpaka Tanzania tunamwangalia, haijalishi upo nchi gani. Kwa hiyo thamani yake mwanamke na hijabu yake mwanamke tayari imeshuka. Kwa hiyo tukija kwa sisi Waislamu, tunaamini kwamba mwanamke lazima avae stara, mwanamke lazima avae hijabu. Mtoto wa kileo wa Kiislamu ambaye imani yake haiko thabiti hatomuiga huyu Miss World. Mwisho wa siku ndo vile tunakuja kusema kwamba hatuna adabu, tunaanzia ni kwenye mavazi, kwa sababu utakapoguswa kwamba uvae hijabu lazima utakuja kuwa na kauli mbovu. Kwa hiyo kupitia itikadi, thamani ya mwanamke imetetereka, pia na jamii hususan kwa mabinti tunakuwa tumekosa adabu. Kingine ni kuto kuwasikiliza viongozi tuliowekewa, nikimaanisha viongozi wa kidini. Kwa Waislamu wote ulimwenguni tunaamini kiongozi wetu ni mmoja tu ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Tumswalieni Mtume.
ambaye ameletwa kwetu kwa ajili ya kutufundisha tabia njema. Tabia zote njema zipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo tabia hizi baadaye Mwenyezi Mungu akaja akatuambia kwamba yeye kwetu ni kiigizo chema. Kwa hiyo tunakataa mafundisho yake mtume wetu Muhammad na kufata utandawazi. Kwa hiyo utandawazi huu umesababisha hadi sisi kutotii yale yote ambayo ametufundisha mtume wetu Muhammad kupitia viongozi tulionao sasa hivi. Kwa hiyo akina mama Waislamu, dunia isituhadae. Utandawazi una faida na hasara, lakini hasara ni kubwa zaidi kuliko faida.
Kwa sababu faida inahitaji akili kuitumia, lakini hasara ni unaenda tu kama vile upepo. Kwa hiyo napenda kuhusia nafsi yangu na nafsi zenu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufata yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakina mama Waislamu, ningependa niishie hapa, lakini kama kuna mahala popote nimekosea, naombeni mnisamehe, kwani ukamilifu ni wa kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama nitakuwa nimepatia, basi hii pia itakuwa ni sababu yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.